Asante sana Mr. Speaker. Kwa majina mimi naitwa Oti Bigi na nitaenda kwa mada direct. Kitu ya kwanza ningependa kuongelea kuhusu Madam Suluhu. Sisi kama Wakenya lazima Madam Suluhu atuheshimu. Anawezaje kuita jaji aliyekuwa mkuu Willy Mutunga mkora? Anawezaje kuita Maraga mkora kama wameenda kuona kesi yenye inaendelea huko Tanzania?
Oti. Oti.
Lazima Suluhu apatie Wakenya heshima. Wale walioenda huko sio watu hivi hivi. Na hii udikteta yenye imeanza kuingia katika East Africa lazima tutaimaliza. Juzi mulisikia venye kijana wa Museveni aliongea ati atadeport wale wenye hawatapigia baba yake kura. Lazima tutafute njia ya kung'oa madikteta yenye inachukua mkondo katika East Africa. Hatuwezi endelea hivi, tunarudishwa nyuma hatua 10 mahali tulitoka, na lazima Suluhu ajue kwamba atang'olewa ye pia. Uongozi, power is temporary. The power is temporary, na ye pia kuna siku atatoka katika hiyo kiti. Yeye alibahatika kwa kifo ya Magufuli na sasa anaweka kiburi katika kiti ya hiyo ya upresident Tanzania. Lazima ajue kwamba Wakenya sisi tunaheshimika na tunatafuta demokrasia kila mahali, na aheshimu viongozi wetu, hata kama ni wa opposition, hata kama ni wale wenye wanatetea wale maactivist. Hawajaenda Tanzania kupindua serikali, au walienda kuangalia jinsi kesi inavyo ya Tundu Lissu inaendeshwa. Juu huwezi tu kukuja kushika mtu juu anasimama against you, unamshtaki ati kwa kujaribu kupindua serikali yako. Hiyo ni demokrasia aina gani? Katika parliament ya Tanzania of over almost 300 MPs, Chama cha Mapinduzi iko na over 300 MPs na opposition iko na only 27 seats in parliament. What does that show in Tanzania? It shows that democracy imefinywa. Hawataki chama yoyote ikuwe hata kwa opposition. Na sasa hii mnaona hata hiyo Chadema wanaiua kabisa, and that was the only opposition yenye iko na those 27 seats. Kwa hivyo tunataka kwamba Suluhu ajue kwamba apende asipende, demokrasia itakuja in East Africa. Na ninataka kuahidi kitu moja. Election yenye inakuja hapa Uganda ndiyo ita change East Africa. There will be a revolution and it will be called East African Revolution. Wakati uchaguzi itafanyika hapa Uganda na Museveni atadhubutu ama kijana yake atadhubutu kufinya watu huko, mambo itatokea huko itadhuru mpaka Kenya hapa na Tanzania. We shall call it East African Uprising and it will never be the same. Things are going to change in East Africa. Kwa hivyo lazima Madam Suluhu awe tayari na ajue kwamba mambo itabadilika, apende asipende.
Aibia mtihani, hiyo yote ni kesi. Kwa hivyo tutamwekelea kesi, tutamwekelea kesi. Hii Kenya nataka niwaambie, hii Kenya nataka niwaambie, hii Kenya wenye wako na title deed ya hii Kenya, title deed ya hii Kenya inasoma jina ya Jaramogi Oginga Odinga na jina ya baba ya Uhuru Kenyatta.
Yawa.
Hakuna mtu mwingine anaweza rule Kenya. Na ndio kwa maana sasa nawaambia Matiang'i juzi amekuja hapa akasanya Wakisii 300 pale kwao, akapanda ndege akarudi Germany, akaenda Germany, alileta crusade hapa Kenya, akaenda Germany.
Alikwenda crusade. Hii ni plan ya kuimpeachiwa.
Saa hii kuna Mkenya mwingine anasema ati Matiang'i atasimama president.
Impeachiwa imeenda bwana.
My friend, nataka niambie Wakenya, kwa saa hii venye tunaongea, Ruto amesimama peke yake na ataenda unopposed, kwa sababu mwenye alikuwa anasimama na yeye anatembea, saa hii ako na kesi.
Unasema nini? Sasa hizi ni nini zina sign zina. Pesa kwake.
Nani huyu anaitwa nani? Huyu watu wa huyu Rigathi Gachagua saa hii ameenda exile, hamjui ako wapi. Ameenda exile. Leo nimemuona akipiga TikTok na nani na Miguna Miguna. Kwa hivyo inamaanisha ako Canada. Namalizia nikisema hivi,
Ilitolewa alafu
hii Kenya niliwaambia, hii shida yote yenye Wakenya wako nayo, hata hii yangu ya kuongelesha microphone ni Kikuyu ameniweka hapo,
hawa.
na ndiyo mtoe hii shida niwache kuongelesha microphone. Sasa hii naongelesha nani? Ndiyo mtoe hii shida hii Kenya, mfanye kitu moja, mfanye tu kitu moja. Bwana oya. Ai.
Tukienda Tanzania tuko na Idi Amin mama. Tukiingia hapa Kenya tuko na Kasongo. Mimi nataka kusema hivi. East African border ziko open, tunaweza tembea kila mahali. Kuna East African Court. Martha Karua anaweza represent anyone kila mahali. Hiyo puzi hatutaki. Kenya ni USA ya East Africa. Sisi tunafaa tutawale East Africa mzima. Si eti kila mahali tunaenda tunadipotiwa. Hapana. Huyu hapa nini Kizza Besigye alishikwa akapelekwa Uganda. Huyu nani Maria alishikwa karibu apelekwe ule tukamtetea. Sisi wa Kenya tunapenda haki. Na hatuta tazama maovu ya kitawala. Alafu juu ya muda nikiingia maneno opposition. Sisi watu opposition tumejua William Samoei Ruto ni one term. Hiyo ni Sugoi bila break. Hakuna maneno ingine. Mimi nataka kuuliza, saa hizi umeona anatembea ako na makosa. Kuna mtu alishikwa Dubai akiwa na mabilioni ya pesa. Aliletwa kotini. Kuna watu waliiba shamba la bibi. Kuna wao waliiba Lang'ata Primary. Kuna kule Narok kuna watu waliuliwa kule. Hao watu wameletwa kotini. Kuna watu wameishi kuvuruga mikutano za watu. Wamepelekwa kotini. Saa hizi mumeona anatembea ako na makosa. Hapana, hiyo si Kenya nataka tuishi. Nataka niwaambie hivi. Sisi Wakamba na Waluhya tumetumiwa vibaya sana kwa hii Kenya kwa muda mrefu. Sisi tunajaza gari ya watu na tunabaki stage. Watu wanaenda na gari tunabaki stage. Sisi tumenyanyaruka. Hiyo puzi hatutaki. Tutakuwa tunajaza gari ya watu kila wakati na tunabaki hapo, tunangoja gari nyingine tunajaza. Hapana. Natembeya amekuwa mwangaza wa Western. Akina nani, akina Mudavadi, huyu mwingine wa Bungoma, story yao imeisha. Waluhya wamechanuka. Na hiyo ndio Kenya tunataka tusonge mbele nayo. Natembeya anachukiwa juu alichukua bottom up. Hao walishindwa na bottom up. Natembeya ameinua mama mboga. Saizi ameenda anaanza kuuza supermarket. Mwana boda boda ameinuka saizi anaendesha Uber. Lakini nauliza wenye walileta hiyo bottom up saizi wanatukanyangia chini. Hapana, hatutaki hiyo system ya majambazi hapa Kenya. Alafu nikimalizia, mimi nataka kuambia hivi. Kalonzo Musyoka, niliona on Sunday unatetea Wavinya Ndeti. Kama Wavinya Ndeti akona case of corruption, acha aletwe kotini. Na koti itaamua. Asanteni sana.